Kwa mwenyekiti mwenza, kabla hatujaingia katika mada, nilikuwa naomba tutumie, kutokana na hali yetu tuliokuwa nayo, naomba tutumie mada muda wa dakika 25. Tukubaliane kwanza katika hili, kwa sababu leo ni siku ya kwanza.
Sawa, ni sawa, muda umeenda, sawa kabisa.
Tufanye mada dakika 25, kisha extra tutafanya dakika 10.
Sawa, haina shida, muda umeenda kwa hiyo.
Haya, Ustadhi Shafi Shomari Pango, mada Biblia ilivyoharibiwa. Upande wa kuzungumza ni ule kule kwa watu wote kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wale ambao bado hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi chake ambaye kwetu sisi ni mtume wetu Muhammad, leo tunajadili kitabu kinachoitwa Biblia. Tunaposema Biblia tunakusudia mkusanyiko wa vitabu vingi uliokuwemo ndani yake: Torati, Zaburi na Injili. Tunaweza kusema kwa pamoja tunaita Biblia. Waislamu tunapowataka Wakristo waachane na Biblia waifate Qur'ani, tuna sababu za msingi sana ndani yake. Waislamu hawakatai Torati, hawakatai Zaburi, hawakatai Injili, kwa sababu Torati, Zaburi na Injili ni vitabu ambavyo Mungu aliviteremsha viwe uongozi kwa wana wa Israeli. Maneno hayo tunapata wapi? Maneno hayo Mungu anatuambia katika Qur'ani, katika sura ya 3 aya ya 3.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sura ya 3 aya ya 3, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake inasema, amekuteremshia kitabu kwa haki
Naam. Aha. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, amekuteremshia kitabu nacho ni Qur'ani kwa haki. Endelea.
kinachosajikisha yaliyokuwa kabla yake,
Qur'ani inasadikisha, inakubalisha, inavikubali vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani. Kisha
na aliteremsha Taurati
Mungu anasema aliteremsha kitabu kinachoitwa Torati, kisha akateremsha kitabu kwa Yesu ama kwa Isa kinachoitwa Injili.
na Injili.
Kwa hiyo Waislamu hawakatai Torati, hawakatai Injili, hawakatai Zaburi. Mungu anaitambua Zaburi 17:55 Qur'ani.
17:55 Surat Bani Israil.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na Mola wako anawajua sana wote
Na Mola wako anaambiwa Bwana Mtume Muhammad anawajua sana wote. Aha.
waliomo katika mbingu na ardhi,
Kila aliyomo katika mbingu na ardhi Mungu anamjua. Endelea.
na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine
Mungu anasema tuliwapa ubora, tuliwafadhilisha manabii wengine na baadhi ya wengine. Endelea.
kwa amali zao zilizo bora zaidi kuliko za wenzi wao.
Sawa.
Na Daudi
Mungu anasema na Daudi nini?
tulimpa Zaburi.
Mungu anasema na Daudi tulimpa kitabu kinachoitwa Zaburi. Waislamu vitabu vyote wanavikubali hivi. Lakini kwa nini tuseme kama tunavikubali tuseme vimeharibiwa? Tunachosema vimeharibiwa, cha kwanza halikuachwa neno Biblia, ilikuwa Torati, Zaburi, Injili. Lakini wakatokea wanadamu waliokuwa wanajifanya wana akili zaidi kuliko Mungu aliyeteremsha Torati, Zaburi na Injili, wakaita Biblia. Hamna katika Taurati neno Biblia, hamna. Wakatokea watu Wakaona Torati, Zaburi na Injili tuite Biblia. Lakini maneno haya Mungu aliyasema katika Qur'ani kwamba lengo la kuja Qur'ani nini? 5:48 Qur'ani.
5:48 Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Na tumekuteremshia kitabu
Mungu anasema tumekuteremshia kitabu.
kwa ajili ya kubainisha haki,
Kitabu cha Qur'ani kinabainisha haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
kinachokubali vitabu vilivyokuwa kabla yake.
na kuvihukumia,
Qur'ani sasa inasema, inahukumia kwamba
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
katika Biblia kuna mambo yameharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
na mengine yamesalimika. Ndio maana tunawaambia wasiokuwa Waislamu, iko kitabu kiacheni, njooni kwenye Qur'ani, kwa sababu iko tayari kishatiwa mikono, hakifai. Kuna mambo yaliyo sawa na mambo yasiyo sawa. Mungu aliposema hivi kimeharibiwa, alikuwa anamaanisha nini? Walioharibu kina nani? Na tutajuaje kama haya ndiyo yameharibiwa? Mungu alitupa mwongozo 2:79 Qur'an.
279 Surat al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naomba watu tuwe makini kusikiliza.
Bas adhabu kali itathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Ndiyo. Mungu anasema adhabu kali sasa itawapata wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha wakasema hiki. Kuna watu wanaandika alafu wanakikamata kitabu chao, wanasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kweli Biblia imeandikwa kweli na watu? Kweli watu walitia mikono kweli? Kwa sababu gani? Juzi nilikuwa nasikiliza redio, Papa anasema tunakaa chini kujadili upya kwamba Wakristo sasa wa dhehebu la Roma wataruhusiwa kuacha mke. Kama kweli Biblia imekataza, we vipi unaruhusu na watu wakubali? Manake mrekebisho unaanza. Wapi walianza kurekebisha? Naomba tuanze na Dibaji fungu la 3. Hiyo Biblia mabwana tunasoma. Na atakayekuja kutoa mada naomba nisikilize kwa makini ninachokisema.
Hiyo kazi yenyewe
Waandishi wa Biblia wanaanza, hiyo ni Biblia Dibaji. Wanasema hiyo kazi yenyewe.
haikuwa rahisi.
Hiyo kazi ilikuwa ngumu, sio rahisi. Kwa nini?
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Kwa mfano,
Wanasema kwa mfano,
ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
wanasema tufanyeje? Tufikirie hili jina la Mungu tuandike Yehova au Mwenyezi Mungu,
au Bwana Mungu.
Au tuandike Bwana Mungu. Watu wanafikiria.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale,
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale,
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo,
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali
Wakasema maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali
ilikuwa lazima yafikiriwe tena
lazima yafikiriwe tena.
na mengine kutengenezwa.
Kufanyaje? Wakatengeneza. Mpitaji naomba apite. Kwa nini walitengeneza na kitabu cha Mungu kimekamilika? Endelea Ali.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Wanasema jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Iko kitabu chenyewe wanakaa chini wanafikiria tuiteje? Maagano Mapya au Agano Jipya? Swali ni Mtume. Tuacheni huko.
Waandishi wanaanza kuandika, lakini kwa sababu imetiwa mikono kuandikwa, siku zote wanadamu wanachoandika lazima wakosee. Siku zote desturi ya mwanadamu hakamiliki, lazima akosee. Qur'ani inatuambiaje? 11:110 Qur'an.
11 Qur'ani 110, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
11:110.
Aha.
Na kwa yakini
Mungu anasema na kwa yakini
tulimpa Musa kitabu,
tulimpa Musa kitabu,
lakini zikatiwa ikhtilafu ndani yake,
lakini zikatiwa ikhtilafu ndani yake.
na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Unaona, wafuasi wa Musa wakaanza kutia ikhtilafu, zikatofautiana ndani yake. Na ndio maana katika Biblia kuna neno kumbukumbu la Torati. Musa alipewa Torati, hakupewa kumbukumbu la Torati. Ukija kwa Yesu unaona Injili kama alivyoandika Mathayo, kama sio yenyewe, yenyewe iko wapi? Tofauti zikaanza hapa. Ndio naomba mnifuatilie muone tofauti zilizomo ndani ya Biblia. Naomba nisome Nyakati wa Pili 22:2.
Nyakati wa Pili
22:2.
22:2
Tofauti ilianza hapa.
inasema, Ahazia
Ndiyo. Kuna mtu jamani, kila mtu afungue akili yake. Kuna mfalme anaitwa Ahazia.
alikuwa na umri wa miaka 42 kutawala.
Alipoanza Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala. Endelea.
Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye naye ameziendea njia za nyumba ya Ahabu.
Inatosha. Jamani, Ahazia huyu, watu watakuja watasema watu wawili tofauti hawa, au mtu katawala vipindi viwili huyu. Sikilizeni kwa makini. Huyu anaitwa Ahazia, nyakati tunaambiwa alikuwa na miaka 42 alivyoanza kutawala. Wafalme wa Pili 8:26.
Wafalme wa Pili 8:26, kwa wale wanaoandika soma.
8:26. Kule katawala ana miaka 42. Mungu anasema zimetiwa ikhtilafu na wafuasi wa Musa katika Torati. Soma.
Inasema Ahazia
Aha. Jamani, Ahazia yule yule, sio mwingine wala baba yake, yule yule. Aha.
alikuwa na umri wa miaka 22
Alikuwa na umri wa miaka 22
alipoanza kutawala.
alipoanza kutawala. Kule tumeambiwa miaka 40 na ngapi? Miwili. Huku mwandishi mwingine atuambia hata miaka 20 na ngapi? Miwili. Nani mkweli? Biblia inaanza kutiwa mikono. Si hilo? Samueli wa Pili 24:1. Sikiliza chengine. Mimi nataka nikupe vitu mpaka atakayepanda alafu ajui apite wapi.
Samueli wa Pili inasema, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
24:1. Aha. Sikilizeni andiko. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Aha.
akamtia Daudi nia juu yao,
Bwana anamtia Daudi nia juu yao. Afanyeje?
akisema,
Akisema Bwana
nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
anawaambia nenda kawahesabu wa Israeli. Mungu anamtuma Musa akawahesabu, anamtuma Daudi akawahesabu wa Israeli. Mungu jamani anamtuma. Tizama jengine sasa. Nyakati wa Kwanza 21:1.
Nyakati wa Kwanza
Patapitwa hapa Qur'ani. Farsi anasema akapitia upya tafsiri yake. Tafsiri si tunataka maneno mwenyewe.
inasema, tena
Aha. Tena huku tunaambiwa shetani
Shetani akasimama juu ya Israeli,
akasimama juu ya Israeli
akamshawishi Daudi
akamshawishi Daudi.
kuwahesabu Israeli.
Kule tunaambiwa Mungu ndo alimwambia Daudi ahesabu wana wa Israeli.
Ya pili, shetani ndio anamwambia Daudi awahesabu wana wa Israeli. Kiacheni huko kitabu, njooni kwenye kitabu kitukufu cha Qur'an. Mfateni Bwana Mtume Muhammad. Si hivyo, ndani ya Biblia manabii wakaanza kudhalilishwa. Mikono ya watu hiyo inadhalilisha manabii wa Mungu. Kitu kikiandikwa na mwanadamu lazima kikamiliki. Wapi nabii wa Mungu anadhalilishwa? Mwanzo 19:30.
Mwanzo 19:30 kwa wale wanaoandika na kusoma.
Kitu chochote kikitiwa mkono na mwanadamu hakikamiliki hata siku moja.
19:30 inasema, Lutu
Ndiyo. Kuna nabii anaitwa Lutu. Aha.
akapanda kutoka Soari akakaa mlimani
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani. Aha.
na binti zake wawili pamoja naye,
Maskini ya Mungu, nabii Lutu akakaa na mabinti wawili pamoja naye. Lakini ukisoma Yeremia 1:5, Mungu manabii wake anawatakasa toka tumboni. Lakini Lutu kakaa na mabinti zake watoto wa kike wawili. Aha.
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Ndiyo.
Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Ndiyo.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Binti mkubwa anamwambia mdogo wake nini?
baba yetu ni mzee,
Huyu baba yetu mzee huyu,
wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
hapa katika nchi hakuna mwanamume anaweza kutuingilia sisi, tufanyeje?
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye,
Aya, leo tuchukue pombe tumnyweshe baba yetu tukalale naye. Majazi kidogo, Biblia imetumka majazi kidogo, kuna vitu vimefichwa. Tutaliku hadha wa taksudu hadha, kimetamkwa hiki lakini kinakusudiwa hiki. Tukalale naye, endelea,
ili tumhifadhie baba yetu uzao.
ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule.
Pale pale wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule ule. Aha.
Akaondoka huyo mkubwa
Akaondoka yule mkubwa akalala na baba yake.
akalala naye,
Aha.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Aha.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo,
Siku ya pili sasa mkubwa naye anamwambia mdogo nini?
tazama, nimelala jana na baba yangu,
Tazama mdogo wangu wewe, mwenzio jana nimelala na baba. Aha.
tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ukalale naye na wewe.
Basi na leo tumpige pombe ukalale naye wewe. Ehe.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule.
Wakampa baba yao pombe. Ehe.
Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Akaondoka mdogo akalala na babake. Ndiyo basi
Basi hao binti wote wawili wa Lutu
hawa watoto wa kike waote wawili wa Lutu wakafanyaje?
wakapata mimba kwa baba yao.
Nabii Lutu, Biblia inasema kawatia mimba wanawe. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kitabu kimetiwa mikono kwa mujibu wa dibaji, hakifai katika mwongozo tena. Kitabu hiko kinawadhalilisha manabii, mikono ya watu inaanza kuwadhalilisha manabii. Akadhalilishwa Mungu. 1:25 wa Korinto wa kwanza.
1:25 Wakorinto wa kwanza, kwa wale wanaosoma na kuandika,
Wa Korinto wa kwanza. Nabii wa Mungu anaweza kuwatia mimba wanawe wa kike?
inasema, kwa sababu
Aha. Biblia inasema kwa sababu
upumbavu wa Mungu
upumbavu wa Mungu.
una hekima zaidi ya wanadamu.
Mungu hawezi kuwa mpumbavu. Biblia inasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Unaposema una hekima zaidi, unakubali kwanza upumbavu, lakini upumbavu wake una hekima zaidi ya wanadamu. Endelea. Na udhaifu.
Wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ehe. Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Mungu hawezi kuwa dhaifu. Biblia watu wamechomeka maneno yao, wametia mikono, wanaiharibu. Ndio maana kiongozi wangu alipostakiwa kutoa salamu akasema tunamshukuru Yesu Kristo Mungu wetu. Biblia ikamchomekea Yesu.
Akapatikana mtu akamtaja Yesu Mungu. Ukisoma Tito 2:13 tukilitazamia
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
na nini nani, naona maneno haya, waandishi wakaandika Yesu Mungu mkuu, alafu wakajisahau. Wamemtaja huku Mungu mkuu, wakajisahau. 14:27 Yohana.
14:27 Yohana
Yaani tofauti inaitoa hiyo na mikono ya wanadamu sasa inapochora sasa.
14.
27 Yohana.
Kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu haya inasema,
Ndiyo. Ndiyo.
amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Ndiyo. Anza 28 haraka.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalilipenda mngalifurahi,
Kama mngelinipenda mngalifurahi. Kwa nini?
kwa sababu naenda kwa Baba,
Mi Yesu naenda kwa Mungu, kwa maana Mungu.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Unaona kule wamemwandika Yesu Mungu mkuu, huku Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Mikono imeingizwa, mikono Biblia imeharibiwa. Huku anasingiziwa Yesu Mungu, wanajisahau huku Yesu mwenyewe anasema kuna Mungu mkuu kuliko mimi. Tayari mikono imeingizwa kuharibiwa, Biblia imechafuliwa chafuliwa. Hamna Torati, kuna kumbukumbu la Torati. Lakini mi waandishi wa Biblia nawapenda sana kwa sababu wametuwekea wazi. Nini wameweka wazi? Wenyewe wanajitaja. Yeremia 8:8.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili
Sisi tuna akili
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
imeifanya kuwa uongo.
Mafundisho gani zaidi ya haya yanayopatikana katika Biblia? Tofauti zimejaa kibao, aya zinagongana zenyewe kwa zenyewe. Nabii wa Mungu Lutu kaambiwa kati ya mimba watoto wake. Mungu kaambiwa mpumbavu. Mungu kaambiwa dhaifu. Maskini ya Mungu Bwana Yesu akaambiwa maneno mazito. 11 Marko anza 2 na kuendelea, nimalizia hapa
11 Marko mstari wa pili kwa wale wanaosoma.
2. Ili swali mimi niliulizwa siku moja naitetea Biblia Uganda, lilinishinda, labda hapa nitapata majibu kwa wenzangu.
Akawaambia,
Yesu anawaambia wanafunzi wake,
nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili,
nendeni mpaka kuna kijiji, nendeni.
na katika kuingia ndani yake
Mkishaingia ndani yake
mara mtaona mwanapunda amefungwa,
mtamuona punda kafungwa.
asiyepandwa na mtu bado.
Huyo punda hajapandwa na mtu yoyote.
Mfungueni mkamleteni.
Mfungueni mkamlete.
Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
Akiwaambia kwa nini mnachukua punda wa watu, mwambieje?
Semeni, Bwana ana haja naye,
Semeni Yesu ana haja naye,
na mara atamrudisha tena hapa.
akishamaliza kazi zake atamrudisha. Jamaa akaniuliza, ili Biblia iwe kweli, wapi Yesu alirudisha punda wa watu? Unajua sijapata majawabu mpaka leo, labda wenzangu watanisaidia. Yesu kasema punda atamrudisha. Jamaa ananiuliza, ili Biblia iwe kweli sasa, wapi hapo Yesu alimrudisha punda? Mpaka leo hilo swali nalitafuta majawabu yake, lakini kwa sababu walimu wapo watatuambia. Wewe Shafi bwana, ulishindwa kumjibu tu huyo jamaa, lakini sehemu hapa Yesu kamrudisha. Swali ni Mtume. Biblia imetiwa mikono. Waislamu tunaamini sana Torati, Zaburi, Injili, tunakubali kweli kweli, lakini hii Mungu anasema yapo mambo yameharibiwa, yapo mambo yamesalimika. Sasa tunahitaji tuongozwe, tuambiwe dibaji vipi?
Inakusudia nini dibaji? Mbona wanasema wanatengeneza vitu? Huyu Ahazia mbona miaka 42 huku 22? Mbona huku Mungu anamshawishi Daudi? Mbona shetani anamshawishi Daudi? Vipi? Naambiwa zimebaki sekunde 30. Basi na mimi niseme wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mada tumesikiliza na tumeizingatia. Moja kwa moja na kurejeshea microphone mwenyekiti mwenza ili tuweze kuendelea na utaratibu.
Asifiwe. Sauti kidogo naona iko mbali. Nina kaimu mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti anakwenda kujibu mada, nami sina mengi zaidi kama mwenyekiti, maana mwalimu amemsikia.